Mtazamaji, nataka nikujuze milipuko ya magonjwa ambayo imeweza kusumbua ulimwengu kwa wakati fulani na nyakati tofauti tofauti, ambapo kuna ugonjwa ulioua zaidi ya watu milioni 100, lakini hii iliwakumba sana huko katika bara la Ulaya. Mtazamaji, hii ni zaidi ya corona, lakini pia kuna magonjwa mengine mengi ambayo nataka nikujuze kupitia hapa hapa kwamba yamesumbua na yalisumbua ulimwengu, ambapo sasa hivi tumeshakumbwa na ugonjwa mwingine ambao ni mzito, dunia nzima inalia, ambao ni corona, na ambapo zaidi ya sehemu zingine zimefungwa, hakuna maelewano, hakuna mwingiliano wa biashara, hata huduma zingine za kijamii zimefungwa, nikimaanisha shule na baadhi ya maduka mengine yamefungwa, ambapo serikali zimeingilia kati na kuanza kufanya hizo huduma. Sasa kupitia hapa hapa nitakujuza mengi zaidi. Moja ya milipuko ya magonjwa iliyowahi kutokea duniani ni tauni, ambayo ni zaidi ya korona. Katika karne ya 14 kulitokea ugonjwa hatari wa mlipuko uitwao Black Death. Ulikuwa unaambukizwa kwa njia ya hewa na kugusana. Yaani mkigusana ni rahisi kuambukizwa, lakini pia hata hewa. Zaidi ya watu milioni 100 walifariki hasa barani Ulaya. Asilimia 60 ya watu wote Ulaya walifariki. Mwaka 2013 uliibuka tena Madagascar, yani katika bara la Afrika. Si kitu cha mchezo mtazamaji, kuua watu zaidi ya asilimia 60. Hii ilikuwa ni janga kubwa sana zaidi hata ya corona. Ilikuwa ni kati ya mwaka 1346 hadi 1353 ambapo dunia ilikumbwa na ugonjwa hatari wa mlipuko wa tauni uliokuwa unaenezwa na panya. Uliitwa Death Plague, Black Death au Great Plague. Huu ni moja kati ya magonjwa ya mlipuko hatari zaidi kuwahi kutokea duniani. Watu walifariki barani Ulaya pekee kutokana na ugonjwa huu, walifariki au walifikia zaidi ya milioni 100, ikiwa ni zaidi ya asilimia 60 ya idadi ya watu wote barani Ulaya kwa wakati huo. Idadi ya watu duniani ilipungua kutoka watu milioni 475 hadi watu milioni 350. Japo inaaminika ilikuwa ni zaidi ya hapo. Ugonjwa huu au ugonjwa huo ulikuwa ukisababishwa na bakteria Yersinia pestis. Alikuwa anatoka kwa panya na alikuwa akienezwa kwa njia ya hewa na kugusana. Nchi za Ulaya ndizo zilizoonekana kuathirika zaidi na janga hili kubwa kuwahi kutokea duniani. Ugonjwa huu uliitwa ugonjwa wa kidini kwa sababu ya msababishi mkuu aliaminika kuwa ni kiongozi mkuu wa dhehebu la Katoliki duniani kwa wakati huo, Papa Gregory wa 9, ambaye miaka kadhaa nyuma alitangaza kuwa kwa paka wote duniani, kuuawa kwa paka wote duniani kwa kuwa wana ushetani ndani yake, wana nguvu za giza ndani yake. Alikuja na kauli mbiu yake akisema, "Thou shalt not suffer a cat to live," akimaanisha kuwa usimruhusu paka kuishi. Yani, you shall not suffer a cat to live. Ndipo kukaanzishwa kampeni ya kuuliwa kwa paka yeyote atakayeonekana na kuchomwa moto. Miaka kadhaa baadaye kukawa na ongezeko kubwa la panya waliopelekea kusambaa kwa bakteria hao. Sio binadamu tu, hata wanyama pia walikuwa wanakufa kama kuku. Lakini pia mwaka 2013 shirika la afya duniani WHO lilitoa taarifa kuwa ugonjwa huu uliibuka Madagascar, Afrika, na kuwa watu 32. Mtandao wa BBC uliripoti taarifa hii Disemba 10, 2013. Hebu tutazame pia kuhusu magonjwa mengine ambayo yameweza yalikuwa ya mlipuko, yaliweza kusababisha vifo zaidi zaidi kwa wakati mfupi sana katika miaka tofauti. Hebu tuangalie Ebola. Kumekuwa na visa 2025 vya ugonjwa wa Ebola na vifo 1357 kutokana na mlipuko wa ugonjwa huo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mlipuko mkubwa zaidi katika eneo la magharibi mwa Afrika ulitokea kati ya mwaka 2014 na 2016 na uliwaathiri watu 28,616 hususani katika mataifa ya Guinea, Liberia na Sierra Leone. Lakini pia kuliripotiwa vifo 11,310 wakati huo, japo milipuko mingine 12 iliwahi kushuhudiwa kati ya mwaka 2000 hadi 2010 ambapo visa chini ya 2000, chini ya 100 viliripotiwa. Huo ni ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo ni ugonjwa wa tauni, lakini pia kuna ugonjwa wa Ebola ambao ulisababisha vifo vingi vingi zaidi katika nyakati tofauti tofauti. Mtazamaji, hebu tuangalie mlipuko wa magonjwa wa ugonjwa mwingine pia ambao umekuja au ulikuja ulitokea kwa kipindi fulani, ulijulikana kama kipindupindu. Unaambiwa kipindupindu kiliua zaidi ya watu 4,000 katika nchi ya Haiti, na hii ilikuwa ni mara moja tu katika hiyo nchi ya Haiti kwenye mwaka 2010. Ilikuwa ni mlipuko mzito kwa nchi moja kupoteza watu 4,000 ni watu wengi sana. Mtazamaji, tukiendelea kuangalia pia katika magonjwa mengine ambayo yalilipuka, mlipuko mingine zaidi ambayo imeendelea kuonekana kwa sasa hivi ni ugonjwa wa corona ambao mpaka sasa hivi unaendelea kusumbua dunia nzima, ikiwa baadhi ya nchi zimefunga shughuli za makazi ya binadamu yakiwa yamefungwa kabisa. Hakuna mwingiliano wa watu, hakuna maendeleo ya shughuli za kimaendeleo zinazoendelea, nikimaanisha kwamba shule zimefungwa, hospitali tu ndizo zinazofanya kazi kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa, lakini pia huduma zingine za kijamii kama vile usafiri kwenda, mwingiliano wa nchi na nchi ukiwa umefungwa kutokana na kuogopa kuendeleza zaidi ya maambukizi ya virusi vya corona. Ukiangalia mpaka sasa ugonjwa wa corona au corona COVID au corona virus ambao unaendelea kuua, umeua zaidi sana China, ambapo inasemekana duniani kote corona imeua zaidi ya watu 17,000. Lakini ukitazama vizuri ambapo kwa takwimu ambayo ipo kwa sasa hivi inaonyesha kabisa katika nchi ya China au ya huko China, inasemekana mpaka Italy ya China iliua zaidi ya watu 4,000, 3,000, 4,000, lakini pia Italy mpaka sasa hivi watu zaidi ya 6,000 wamepoteza maisha, ambapo wengine 69,000 wamekuwa wakiendelea kuendelea kuwa wanaumwa na wengine kupona, lakini ndivyo inavyoendelea. Lakini ukienda Spain kumetokea watu wamekufa watu zaidi ya 2,000. Ukirudi Ufaransa zaidi ya watu 1,000, United States watu 500, lakini Jerumani watu 133. Hao wamefariki mtazamaji, ni zaidi ya watu hao, hiyo idadi. Ufaransa zaidi ya watu 1,000, Switzerland zaidi ya watu 122, South Korea zaidi ya watu 120, United Kingdom zaidi ya watu 400, ukienda Netherlands zaidi ya watu 200. Na hizi mambo zinaendelea na mpaka sasa hivi bado hakueleweki. Kwa hiyo ukiangalia katika takwimu ya dunia ambapo watu zaidi ya 400,000 wamekuwa wameripotiwa kwamba tayari ni waathirika wa virusi vya korona, lakini wakati huo zaidi ya watu 18,000 wamefariki au wamepoteza maisha, lakini walioweza kuwa recovered, yani kupona kabisa ni zaidi ya watu 66,000. Kwa hiyo bado idadi hii ni ndogo, ambapo zaidi ya watu 200,000 bado wanaendelea kuumwa na wengine bado wanapata maambukizi, na wakati huo bado wengine wanaendelea kufa. Mtazamaji, hili janga limekuwa kubwa sana sana na hatuwezi kufananisha kwamba inaweza ikawa zaidi ya kilifani, lakini kitu ambacho kilitokea sana sana ambacho kiliweza kuua watu wengi zaidi ni hiyo town ambayo iliweza kuua zaidi ya watu milioni 100. Mtazamaji, si kitu cha kitoto, watu milioni sio mchezo. Inafika milioni 1, milioni 2, milioni 3 mpaka milioni 100.
Inaweza ukaelewa kwamba ni nini ambacho kinaweza kuwa ni janga kubwa na ni zito mno, na hasa ukiangalia haya matukio mengi yanayotokea katika kipindi hicho au kwa wakati huu, pia hata hii corona inaua zaidi watu kutoka bara la Ulaya. Sasa sijaelewa, au wazungu tumezoea kuita hivyo, lakini si bara la Afrika. Imeua zaidi huko huko barani Ulaya, lakini pia ukiangalia katika bara la Asia, yani watu wanafariki sana, tofauti na huku kwetu Afrika ambapo sisi maambukizi haya japo yametuathiri, lakini si kwa kiasi kikubwa sana. Sijajua au kwa sababu ya wanavyosema kwamba kuna joto na vitu vingine hivyo, lakini sisi bado hatujaelewa au hatuelewi vizuri, kwa sababu anayeweza kufanya haya yote ndiye ni Mungu mwenyewe, anaamua na anaweza akaponya akatoa tiba zaidi ya mwanadamu ambavyo anaweza kahangaika. Kwa hiyo mtazamaji, haya magonjwa ni magonjwa ambayo yamezidi yalitikisa ulimwengu, na mpaka sasa hivi yanaendelea kusumbua kama corona ambavyo inaendelea kusumbua na kumaliza watu ulimwenguni. Kama una chochote, una maoni yoyote, unaweza kuzungumzia hapa hapa kwenye comment. Ni kuage kwa kusema bye bye. Pia endelea kutazama video zingine ambazo zimekuwa hapo nyuma. Ulikuwa na mimi Msadati. Bye bye.